Away from the serving God, when you come away from serving God, because of a different, you've already been attacked in your life.
Unapoacha kazi ya Mungu kwa sababu ya fulani ndani ya kanisa, kwa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
You have to be very careful.
Inatakiwa tuwe makini kwa kazi ya Mungu tunayoifanya.
We have to be very careful with the work of God that we're doing.
Ukuja hapa kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya fulani, au kuja kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya mwalimu, au kuja kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya pastere, au kuja kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya fulani, mtu yeyote hapa.
You came here, you didn't come here to do the work of God because of someone. You didn't come here to work for God because of our teacher. You didn't come to do the work of God because of the pastor. You didn't come to do the work of God because of anyone here.
Umekuja kumpokea kwa nafsi yako ili upate kwenda mbinguni.
You came to receive individually so that you can go to heaven.
Usimwangalie mwingine, kwa sababu neno la Mungu linasema kila mtu atatoa mzigo wake mwenyewe.
Don't look at your neighbor, because the word of God says everyone will take their burden along.
Bwana Yesu aturumie sana.
Praise God. May God forgive us.
Hakuna mtu mwenye atachukulia mzigo wa mwenzie, ni kila mtu atatoa mzigo wake mwenyewe.
There's no one that will take your burden. Everyone will take their burden in.
Tunataka kukaribia muda mwingine mzuri
Tugomba twegere umwanya wacu mwiza,
ambao ni muda wa kuchangia na Mungu.
ari umwanya wo kuja hamwe n'Imana.
Kwa hiyo usingalikuwa mtu wa kuingia na kutoka,
So ntakeneye kuba umuntu aguma agenda yinjira asohoka,
lakini uwe mtu ambaye anatulia
ariko tuturiye dutekereze
na kutamani kusikia Mungu anataka nini juu ya maisha yangu.
na wumve icyo Imana igomba ku bugingo bwawe.
Andae, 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 e Bwana wa mkutano, andae, e Bwana wa mkutano, andae, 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 e Bwana wa mkutano, andae, e Bwana wa mkutano, andae, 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 e Bwana wa mkutano, andae, e Bwana wa mkutano, andae, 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 e Bwana wa mkutano, andae, e Bwana wa mkutano, andae. Karibu mtumishi wa Mungu, umweke mtumishi ndani ya mikono ya Bwana.
Kaze mukozi w'Imana, ushyire umukozi w'Imana mu maboko y'Imana.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uishi mahali panapoinuka. Tazama sasa ni muda unaowadia wa kwenda kusikiliza neno la Mungu. Kristo tunamuweka mikononi mwako, tunajua kwamba utamtumia ipasavyo. Yeye yuko mbele zetu, tunaomba umuneemishe, umuwezeshe apate kutenda kadiri na matendo yako. Yesu, tunajua kwamba mnenaji wa neno la leo yuko kama kipaza sauti, lakini tunajua kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa kumwezesha kutenda yale yote atakayokwenda kufanya mbele zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye na Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Najua tumeshasikia neno la Mungu kupitia nyimbo.
I know we had the word of God through songs.
Najua kila mtu ametosheka na neno tulilolisikia.
I know everyone is satisfied with the word we had today.
Ijapokuwa na hayo, inaonekana tuongeze kidogo.
But with that, it's deemed worthy for us to add a little bit.
Na neno tulilolisikia kupitia nyimbo
And the words we had from the songs
ni moja na neno nitakayolilisha kwa siku ya leo.
is the same word that I will be sharing today.
Hakuna mabadiliko hata kidogo.
There's nothing that changed at all.
Yote ni mamoja.
It's all the same.
Kwa hiyo najua siku zilizopita
A few days ago,
ya kipindi nilikuwa hapa nilifundisha kuhusu Roho Mtakatifu,
when I was here, I taught about the Holy Spirit.
jinsi Roho Mtakatifu anavyokaa ndani ya Mkristo yoyote ama mtu yoyote,
The way the Holy Spirit works in a Christian or any person.
na jinsi anavyojisikia kuwa ana nguvu za Roho Mtakatifu,
And the way the person feels that they have the strength by the Holy Spirit.
na jinsi anavyojisikia amepungukiwa na Roho Mtakatifu.
And the way they feel that they've been decreased or gone backward.
Na Roho Mtakatifu ni nini?
And what's the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni yule anayetusaidia kwa kutenda mema, kwa kuepuka mabaya.
The Holy Spirit is our helper to help us avoid sin.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Ni yule anayetusaidia kwa kwenda kando kando ya Bwana,
Is our helper that helps us go according to the will of God.
kwa sababu usipokuwa na Roho Mtakatifu itakuwa vigumu kwenda sambamba ya Bwana.
Because without the Holy Spirit, it will be very hard for you to please God or go in his ways.
Na tumesema kwamba inatakiwa tuwe na Roho Mtakatifu
And we said we have to have the Holy Spirit
ili apate kutuongoza kwa kazi ya Bwana.
so that he can lead us through the work of God.
Amen.
Praise God.
Na sitakawia kidogo, acha tuendelee na neno la Mungu
And I'll be very brief. Let's continue.
ili tuwe maana ya Roho Mtakatifu.
So that we can know the meaning of the Holy Spirit.
Na bado hatujasoma kwa nafsi yetu,
Before we read, in our hearts,
inatakiwa tutizame Mungu.
we have to look forward to God.
Inatakiwa tuwe kando kando ya Mungu,
We have to be closer to God.
tuwe tunamfuata Mungu, tumtizame.
We have to follow God. We have to look toward to Him.
Na kumtizama ni nini? Ni kufanyaje?
And looking toward Him, what does that mean?
Sio kumtizama kwa macho tu, ni kumtizama kupitia neno la Mungu.
It doesn't mean just looking physically. It's looking with the Word of God or through the Word of God.
Unasoma Biblia, neno la Mungu,
Reading the Bible, reading the Word of God.
na ukisoma neno la Mungu hapo ndo uko sambamba na Mungu, kwa sababu Biblia inatuelekeza kwa mambo tunayoyafuata ya Mungu.
And when you read the Word of God, that's where you are closer to God. Because the Bible helps us in the ways of God.
Usipofuata Biblia huwezi ukawa sambamba ya Mungu.
If you don't follow the Bible, you cannot be closer or well with God.
Majaribu ni mengi,
Challenges are a lot.
majaribu ni mengi, na yatakosa kwa Mkristo,
There's a lot of challenges. And there will always be challenges to Christians.
yatakuwepo siku zote kwa Mkristo, ila Biblia inatusaidia, inatuelekeza jinsi tunavyojilinda,
They will always be there for Christians. But the Bible helps us. It helps us show how to protect ourselves.
inatuelekeza jinsi tunavyoenda mbele ya Mungu.
It helps us to show how we can go or walk with God.
Kwa mambo yote ya Mkristo yamo ndani ya Biblia.
Everything that a Christian needs to know is in the Bible.
Na ndio maana Yesu alipokuwa kwenye mafungo alishambuliwa na shetani.
And that's why Jesus, when he was fasting, he was attacked by the devil.
Alishambuliwa na shetani kwa nguvu zake, hakutumia nguvu zake.
He was attacked by the devil. He did not use his strength.
Kwa sababu tukiwa tunajivunia nguvu zetu
Because if we are proud because of our strength,
ama maneno kutoka midomoni kwetu, itatushinda sana.
or the words that we speak, we will be destroyed or defeated.
Itatushinda.
We'll be defeated.
Tutashindwa na tutatekwa na mwovu shetani.
We'll be defeated. And we'll be captured by the devil.
Na ndio maana Yesu
And that's why Jesus,
shetani akamjaribu, akamwambia geuza jiwe hili liwe mkate.
the devil started attacking him and said, change this stone to bread.
Kutokana na mambo ya Biblia
With the word of God in the Bible,
akamwambia mtu aishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu.
he said a person will not live by bread, but by the word of God.
Maneno yaliyo kwenye Biblia ndo yanayotusaidia kwa kupambana na shetani.
The words that are in the Bible, those are the words that are going to help us to fight the devil.
Amen.
Praise God.
Na akaendelea kumjaribu tena, akamwambia hivi vyote na yani ukiniomba hivi nitakupa navyo.
He continued. He said, all this that you see, if you ask me, I'll give you.
Akamwambia jitupe chini, Mungu atakusaidia.
And he said, just throw yourself down and God will help you.
Alimwambia usimjaribu Mungu wako.
And he said, don't test your God.
Nayo andikwa hapa kwenye Biblia.
It's written in the Bible.
Tuwe tunasoma Biblia, tuwe tuko sambamba ya Biblia, tutizame Biblia na itatusaidia kwa njia yetu ya safari ya kwenda mbinguni.
Let's always read the Bible. Let's always be close to the Bible. Let's always look at the Bible. And it will help us in our journey of going to heaven.
Amen. Ndiyo, tusome katika kitabu cha Isaya,
Let's read in Isaiah.
Isaya 44, 43, 43,
Isaiah 43,
mstari wa pili.
verse 2.
Tusome katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakughakirisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Amen.
When you pass through the waters, I'll be with you.
Amen.
And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Tumesikia neno la Mungu hapa.
We heard the word of God here.
Na hili neno ni kwa mtu anayeamini.
And this word is for someone who believes.
Yeyote anayeamini Mungu atamkinga kwa jambo lote libaya.
For someone who believes. For those people who believe that God can protect them from anything.
Anayeamini Mungu wetu, Mungu atakuwa pamoja naye.
For those who believe in God, for those who believe that God will be with them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Neno la Mungu linatuambia kwa yoyote, hata iwe moto,
The word of God says in everything, even if it's fire, God will protect you.
Mungu atamlinda. Amen.
Amen.
Na ndio maana inatakiwa tuwe sambamba ya Mungu
And that's why we have to be close to God
ili tuwe watakatifu wa kweli na kuacha mambo ya dunia yote na kuwa pamoja na Yesu na kuenenda pamoja na Yesu katika mambo yote yanayomfurahisha.
so that we can be truly righteous and to leave all the worldly stuff and to be together with God and to go in his way in everything that pleases him.
Hapo tutakuwa tumekuwa sahihi mbele ya Mungu na Mungu atakuwa pamoja nasi na atatukinga kwenye mambo yote mabaya yatakayotuvamia.
That's when we'll be true in front of God, and God will be together with us, and he will protect us from anything that would attack us.
Na kwa hiyo ndio kazi ya mtu anayeamini.
With that, that's the job for a person who believes.
Huyo mtu anayeamini
The person who believes,
huwa anakuwa na Roho Mtakatifu.
they always have the Holy Spirit.
Huwezi kuamini bila kuwa na Roho Mtakatifu.
You can't believe without having the Holy Spirit.
Unapoamini hapo hapo Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako.
When you believe, at that time, the Holy Spirit is in you.
Na jua kipindi tuliojifunza mara ya kwanza,
And when we were learning the first time I was here,
niliwaambia kwamba Mungu hakumuumba mtu
I told you that God did not create a human being so that they can suffer.
ili awe na mateso kama haya. Hakumuumba mtu
He did not create a person
awe mtu wa mateso ya zaidi.
for them to suffer.
Alimuumba mtu aishi kwa wema, kwa mazuri, ila kutokana na mambo mabaya
He created them to live happily, But with the bad actions,
ndio yametuweka kwa sasa hivi hivi.
that's what brought us to this place now.
Alipotuumba alituumba na Roho Mtakatifu.
When he created us, he created us with the Holy Spirit.
Kila mtu yeyote anayeumbika, anayezaliwa, anazaliwa akiwa na Roho Mtakatifu.
Everyone that is born is born with the Holy Spirit.
Kinachoondoa Roho Mtakatifu ni nini?
What takes away the Holy Spirit?
Unapokuwa na kufanya dhambi, Roho Mtakatifu anatoka kwenye maisha yako.
When you start committing sin, the Holy Spirit goes away from your life.
Roho Mtakatifu anapisha, anatoka kwa sababu nafsi yako imeshapata na
The Holy Spirit departs because your heart has been attacked by sin.
imeshakuwa na mabaya mengi.
Your heart has been attacked by sin.
Roho Mtakatifu sio wa machafuko.
The Holy Spirit does not commit with anything.
Roho Mtakatifu ni wa mema na ni wa mazuri.
The Holy Spirit is a
Hawezi kaishi kwenye uchafu.
person of truth. He cannot stay in a dirty place.
Hawezi kuishi kwenye moyo wa matengano.
He cannot stay in a heart that has envy.
Hawezi kuishi kwa moyo wa kutukanana.
He cannot stay in a heart that is full of abuse.
Hawezi kuishi kwa moyo wa kutetana.
He cannot stay in a heart that is full of gossip.
Hawezi kuishi kwa moyo wa mtu msharati.
He cannot stay in a heart of a person who commits adultery.
Yeye anaishi kwa mtu mtakatifu.
He comes to a person who is righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Unapofanya dhambi, unapotenda mabaya, hapo Roho Mtakatifu anaondoka.
When you commit a sin, the Holy Spirit departs from you.
Hawezi kuishi kwenye nafsi mbaya.
He cannot live in a dirty place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba unapofanya mema yote, Bwana Yesu yuko pamoja nawe.
And that's why the Word of God says, when you do something good, God is with you.
Unapoingia kwenye moto, Bwana Yesu atakuokoa, kwa sababu wewe uko mtakatifu na una Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu yeye ndo atakuokoa,
When you go through fire, God will protect you because you are righteous and you have the Holy Spirit. And the Holy Spirit is the one that will save you.
yeye ndo anatuongoza.
Is the one who leads us.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye anakuongoza.
If you have the Holy Spirit,
Usipite hapa, usifanye haya, nenda mwa hii njia.
He leads you. He said, don't go this way. Don't do this. Go in this way.
Mungu anakataa haya.
God refuses you to do this.
Roho Mtakatifu yeye ndo anakuongoza kwa yote.
The Holy Spirit leads you through all those.
Wakristo wa Mungu, inatakiwa tuwe na Roho Mtakatifu, huyo atakayetuongoza kwenye maisha yetu, hata kwenye njia kwenda mbinguni.
Christians, you have to have the Holy Spirit, the one that will lead us in our life, even in the journey to heaven.
Tusikae hivyo hivyo kama wapagani, na maneno yetu yawe yanafanana kama Mkristo.
Don't just see like that as pagans. And our words, let them resemble a Christian person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na Roho Mtakatifu huyo
And the Holy Spirit,
Kuna Roho Mtakatifu saba.
There is 7 types of Holy Spirit.
Hizo ndo zinaongoza mtu.
Those are the spirits that lead the person.
Hizo ndo zenye zinamuongoza mtu.
Those are the spirits that lead the person.
Hizo Roho Mtakatifu saba ndo zenye zinaongoza mtu mtakatifu.
Those 7 Holy Spirit are the ones that lead a righteous person.
Sijui kama tunaenda pamoja.
I don't know if you're following me.
Mnanikubali haya?
Do you agree?
Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakatifu tofauti.
The Holy Spirit, there's different types of Holy Spirit.
Na hizo Roho Mtakatifu zinatokana na matendo yetu.
And those spirits are known through actions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ndio, acha tuendelee kusoma kitabu.
Let's continue reading.
Tusome kitabu cha Isaya 11 mstari wa kwanza hadi 2.
Let's read Isaiah 11, 1 to 2.
Some katika jina la Yesu. Basi itatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Amena.
Amen.
Praise God. Let's read Isaiah 11, 1 to 2 in Jesus' name. A shoot will come up from the stump of Jesse. From his roots a branch will bear fruit. The Spirit of the Lord will rest on him, the Spirit of wisdom and of understanding, the Spirit of counsel and of mighty, the Spirit of knowledge and fear of the Lord. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumesikia Roho wa Bwana.
We had the Spirit, the Holy Spirit.
Huyo Roho wa Bwana akikaa ndani yetu,
We had that when the Holy Spirit sits with us or lives in us,
huyo Roho wa Bwana akikaa ndani yetu,
when the Holy Spirit lives in us,
Roho wa Bwana atatusaidia mambo mengi.
the Holy Spirit will help us with a lot of stuff.
Na tumesikia Roho wa Bwana atakaa juu yake,
And we heard that the Holy Spirit, it will sit upon them.
roho ya hekima na roho ya ufahamu, roho ya ushauri na uwezo na ya maarifa na ya kumcha Mungu.
The spirit of wisdom and the spirit of understanding, the spirit of counsel and the spirit of mighty, the spirit of knowledge and fear of the Lord.
Kumbe kuna roho ya kumcha Mungu.
Meaning there is a spirit of fear of the Lord.
Bwana Yesu aturumie.
Praise God. May God help us.
Kuna roho ya kumcha Mungu.
There's a spirit of fearing God.
Nataka niongelee kidogo hapa.
I want to say something little about it.
Najua ni tofauti kazi tunayoifanya.
I know it's different, the work we do.
Tumesikia tofauti ya roho,
We've had the different types of spirits.
utofauti wa Roho Mtakatifu.
We've had the different types of spirits.
Tumesikia roho ya ushauri.
We had the spirit of counsel.
Najua wengi huwa hawataki kushauriwa.
People don't want to be counseled.
Bwana Yesu aturumie sana.
May God help us.
Unaposikia hautaki kushauriwa, acha nikwambie kidogo.
When you feel that you don't want to be counseled, let me tell you something little.
Kutokana na hali hiyo, jua kwamba umeshambuliwa.
With that behavior, know that you've been attacked.
Jua kwamba umeshambuliwa.
Know that you've been attacked.
Jua kwamba umepungukiwa kiroho.
Know that the Holy Spirit in you has decreased.
Jua kwamba umepungukiwa kiroho.
Know that the Holy Spirit in you has decreased because you don't want to be counseled.
Hutaki kushauriwa kwa sababu kuna tatizo ndani ya moyo wako.
Because there is a problem in your heart.
Kuna tatizo ndani ya nafsi yako.
There's a problem in your heart.
Na hiyo tatizo ni shetani.
And that problem is the devil.
Amechukua kitu ndani yako.
He has taken something from you.
Haukubali kushauriwa.
You don't want to be counseled.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini Wakristo hatukubali kushauriwa?
Why a lot of Christians don't allow to be counseled or be given advice?
Yeyote anayekwambia kitu unarusha na juu.
Whoever tells you something, you become hard and mad.
Umepungukiwa kiroho.
Your Holy Spirit, you've gone backwards with the Holy Spirit.
Umepungukiwa kiroho.
Your Holy Spirit has been decreased.
Nakwambia kwamba umepungukiwa kiroho.
I'm telling you today that you've been decreased.
Tanisamehe sana Waswahili, kuna roho na moyo. Unajua Kongo huwa wanasema moyo, sio moyo. Moyo ni moyo, ila roho, moyo ni moyo hapa. Roho Mtakatifu ndo roho.
The Holy Spirit is the soul, but the heart is a heart, or more is a heart.
Bwana Yesu asifiwe. Na tumesikia kwamba hapa
And we've heard that
Roho ya maarifa.
The spirit of wisdom.
Inatakiwa tupate maarifa
We have to have wisdom.
kwa kazi ya Mungu. Inatakiwa tuwe na roho ya maarifa.
We have to have the spirit of wisdom.
Tunapoongoza kanisa inatakiwa tuwe na maarifa.
We have to have the spirit of wisdom.
Huyo ndo roho wa maarifa Mungu anayekupa we mtumishi
That's the spirit that God gives you as a servant of God or as a Christian,
au wewe Mkristo, kusudi ujue maarifa ya kwenda mbele ya Mungu
so that you can know the knowledge of going in front of God
na ujue maarifa jinsi utajiepusha na mambo ya dunia.
and to know how you're going to separate yourself from the worldly stuff.
Maarifa.
Knowledge.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Roho Mtakatifu huyo ndio anaongoza nafsi ya mtu Mkristo.
The Holy Spirit. That's the one that leads the path.
Usipokuwa na Roho Mtakatifu hakuna chochote unachokifanya mbele ya Mungu, kwa sababu utashambuliwa na hautaweza kujiepusha na shetani.
If you don't have the Holy Spirit, there's nothing that you're doing in front of God. Because you'll be attacked and you won't be able to overcome the devil.
Kwa hiyo tuwe watu wa kuwa karibu karibu na Roho Mtakatifu.
So let's be people that always yearn to be closer with the Holy Spirit.
Tumsogelee Roho Mtakatifu kwa maneno yetu, kwa yote tunayoyafanya, kwa yale yote tunayoyasema.
Let's come closer with the Holy Spirit, with our words, with everything we do, with everything that we say.
Uwe mtakatifu, uwe katika Roho Mtakatifu, uwe na Roho wa Bwana.
Be righteous. Have the Holy Spirit, the spirit of righteousness. Have the Holy Spirit from God.
Usipokuwa na Roho wa Bwana huwezi kufanya chochote mbele ya Mungu, utashindwa, kwa sababu shetani ana mbiu nyingi, ana mbiu nyingi ya kukutupa chini.
If you don't have the Holy Spirit, you won't be able to do anything. In front of God, you'll be defeated. Because the devil has a lot of scheme. The devil has a lot of scheme that will destroy you.
Na ndio maana huwa makanisa huwa tunasumbuliwa tunaposema kitu, wengi wanakuwa ni kupinga.
And that's why a lot of churches, we are being attacked. When we say something, and a lot of people go against it.
Tunaposema kufanya kazi ya Mungu, wengi huwa wanapinga kwa sababu wamepungukiwa na Roho Mtakatifu.
When we say let's do the work of God, a lot of people go against it. Because they don't have the Holy Spirit anymore in them.
Bwana Yesu aturumie sana.
May God help us.
Bwana Yesu aturumie sana.
May God forgive us.
Kwa hiyo inatakiwa
So
tukaribishe Roho Mtakatifu.
we have to welcome the Holy Spirit.
Tukaribishe Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu.
We have to welcome the Holy Spirit in our hearts.
Tukubali kushauriwa.
Let's accept to be counseled.
Tukubali kwenda na kazi ya Mungu.
Let's accept to go with the work of God.
Unapokuwa muimbaji, unapokuwa mhudumu fulani, unapokuwa Mkristo, uwe pamoja na Mungu.
When you are a choir member, when you serve in a different, when you are a Christian, be together with God.
Umpokee Roho wa Bwana, umpokee Roho Mtakatifu, upokee roho wa maarifa, upokee roho wa kazi zote zenye tumesikia hapa.
Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Receive the spirit of knowledge. Receive the spirit of every work that we've had in the Bible.
Wa kushauriwa, hatupendi kushauriwa.
The spirit of counsel. We don't want to be counseled.
Najua kuna kazi tofauti.
I know there's a lot of jobs.
Tuna kazi tofauti katika kazi ya Mungu.
We have different types of jobs in the work of God.
Tuna kazi tofauti katika kazi ya Mungu.
We have different jobs in the work of God.
Unapotoka kwenye kazi ya Mungu, unapoacha kazi ya Mungu kwa sababu ya fulani ndani ya kanisa, umeshashambuliwa.
When you come away from the serving God, when you come away from serving God because of a different person, you've already been attacked.
Umeshashambuliwa kwa maisha yako.
You've already been attacked in your life.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Umeshashambuliwa, inatakiwa uwe makini.
You've been attacked already. You have to be very careful.
Inatakiwa tuwe makini kwa kazi ya Mungu tunayoifanya.
We have to be very careful with the work of God that we're doing.
Ukuja hapa kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya fulani, au kuja kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya mwalimu, au kuja kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya pastere, au kuja kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya fulani, mtu yeyote hapa.
You came here you didn't come here to do the work of God because of someone. You didn't come here to work of God because of our teacher. You didn't come to do the work of God because of the pastor. You didn't come to do the work of God because of anyone here.
Umekuja kumpokea kwa nafsi yako ili upate kwenda mbinguni.
You came to receive individually so that you can go to heaven.
Usimwangalie mwingine.
Don't look at your neighbor.
Usimwangalie mwingine, kwa sababu neno la Mungu linasema kila mtu atatoa mzigo wake mwenyewe.
Don't look at your neighbor. Because the word of God says, everyone will take their burden along.
Bwana Yesu aturumie sana.
Praise God. May God forgive us.
Hakuna mtu mwenye atachukulia mzigo wa mwenzie.
There's no one that will take your burden.
Ni kila mtu atatoa mzigo wake mwenyewe.
Everyone will take their burden individually.
Unapokosa katika mbele ya Mungu, ujue kwamba wewe ndio umekosa.
When you sin in front of God, know that you're the one who has lost.
Ujue kwamba mtoto wako hakukosa.
Know that your child did not do it.
Ujue kwamba mume wako hakukosa, ni wewe peke yako umekosa.
Know that your husband did not sin. It's you that sin.
Kwa hiyo kila mtu inatakiwa atizame maisha yake, atizame maisha yake.
So meaning everyone, they have to look at their life. They have to look at their life.
Usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi kuwa na upendo.
If you don't have the Holy Spirit, you can't have love.
Roho Mtakatifu, roho wa upendo.
The Holy Spirit, the spirit of love.
Je, una upendo?
Do you really have love?
Je, una upendo?
Do you really have love?
Unapenda ndugu yako, unamsaidia ndugu yako, unakuwa karibu ya ndugu yako.
Do you love your neighbor? Do you help your neighbor? Are you close to your neighbor?
Roho ya upendo unao?
The spirit of love, do you have it?
Bwana Yesu aturumie sana.
May God forgive us.
Tuchunguze maisha yetu, tuchunguze maisha yetu, tuendee karibu ya Mungu.
Let's look at our life. Let's look at our life. Let's go closer to God.
Wengi huwa wanasinzia kanisani, wanasinzia kanisani na kusema kwamba wachungaji wamekawia.
A lot of people sleep in the church. They sleep in the church and say the pastors are taking forever.
Umeshambuliwa, sio wachungaji, umeshambuliwa.
You've been attacked. It's not the pastors. You've been attacked.
Jua kwamba umeshambuliwa, jua kwamba umeshambuliwa.
Know that you've been attacked. Know that you've been attacked.
Huwezi ukasinzia ukisikia neno la Mungu.
You can't sleep when they start preaching.
Umeshambulia, umepungukiwa kiroho, na ndio maana huwa tunasinzia, na ndio maana huwa tunafanya mabaya, ndio maana huwa hatusikie wengine.
You've been attacked. Your Holy Spirit has been decreased. And that's why we sleep. And that's why we sin. That's why we don't listen to other people.
Kwa hiyo tuwe makini, tuwe makini sana, tuwe makini sana kwa njia ya kwenda mbinguni.
So let's be very careful. Let's be very careful. Let's be very careful with the journey to heaven.
Bwana Yesu aturumie sana, Bwana Yesu aturumie sana.
May God forgive us. May God forgive us.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatakiwa kwenye maisha yako, anatakiwa kwenye maisha yako kusudi umfuate Bwana.
So the Holy Spirit is needed in your life. Is needed in your life so that you can follow God.
Na Roho Mtakatifu utampata katika neno la Mungu, kutizama neno la Mungu, kusoma Biblia.
And the Holy Spirit, you will get him through the Word of God, looking at the Word of God, reading the Bible.
Hapo tutapata Roho Mtakatifu, kwa kuwa Biblia hii inatuongoza kwa mambo yote mazuri,
And that's where you will get the Holy Spirit. Because the Bible, it leads us in all good things.
mambo yote mazuri.
All good things.
Naona wengi hawana Biblia hapa,
I see a lot of people don't have Bibles.
naona wengi hawana Biblia hapa.
I see a lot of people don't have Bibles.
Je, mnatizama Biblia?
Do you really look at your Bible?
Sasa mnajua neno la Mungu aje?
How do you know the Word of God?
Kwa hiyo tuwe makini kabisa.
Let's be very careful.
Biblia ni hela ndogo.
Our Bible is very cheap.
Chukua Biblia, uwe nasoma Biblia, usiwe unabisha kwa bure.
Take a Bible so that you can always read it. Don't always be doubtful.
Unajua wengi huwa wanabisha kwa sababu hawasome Biblia, hawatizame Biblia, hawatizame maandishi ili wapate kuelewa.
A lot of people just be doubtful because they don't read the Bible. They don't read the Bible. They don't look at the Word so that they can understand.
Bwana Yesu aturumie.
May God forgive us.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Tunapofanya kazi ya Mungu yeyote ile, yeyote ile, usipokuwa na Roho Mtakatifu, najua huwezi ukafaulu.
When we do the work of God, anything you're doing, if you don't have the Holy Spirit, you can't have victory.
Huwezi ukafaulu.
You can't have victory.
Inatakiwa uwe na Roho Mtakatifu moyoni mwako.
You have to have the Holy Spirit in your heart.
Unatakiwa uwe na roho ya upendo.
You have to have that spirit of love.
Inatakiwa uwe na roho ya Bwana.
You're supposed to have the spirit from God.
Inatakiwa uwe na roho ya ujuzi,
You have to have the spirit of knowledge and the spirit of wisdom.
roho ya ufahamu. Hizo roho zote zitakusaidia, na hizo roho ndio zitakusaidia kwa mambo yote utakayofanya.
All those spirits will help you. And those spirits are the ones that are going to help you in all the things that you're going to do.
Unajua kama Roho
You know that the Holy Spirit
Mtakatifu ni mshauri.
is a counsel or an advisor.
Roho Mtakatifu ni mshauri.
The Holy Spirit is a counselor. When
Wanaposema kitu fulani,
they say something,
tuingie mambo mabaya ama mambo mabaya.
when they say let's do something that is wrong, as a Christian, if you have the Holy Spirit,
Wewe kama Mkristo na Roho Mtakatifu, yeye atakuja ndani yako na kwenye mafikiri yako, atakwambia hayo unatafanya ni sio mazuri, hayo unatafanya sio mazuri, acha hayo mambo.
he will come in you, in your thoughts, and will tell you what you're going to do is not really good. What you're going to do is not good. Just leave that.
Jua kwamba Roho Mtakatifu amekushauri, Roho mshauri amekushauri kwenye maisha yako.
Know that the Holy Spirit has counseled, and the Spirit of counselor has counseled you.
Uwezi ukaingia kwenye tatizo ukiwa na roho hizo saba,
You cannot go into a problem if you have those seven spirits.
utakuwa umekuwa na nguvu nyingi sana.
You will have strength.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Roho ya msamaha,
The spirit of forgiveness.
hata msamaha.
Even forgiveness.
Najua Wakristo wengi hatutoe msamaha.
You know, a lot of Christians don't forgive.
Msamaha.
Just forgiveness.
Ndugu yako anakufanyia mabaya,
Your friend does something wrong.
Huyu mambo yenyewe alinifanyia, hata nife sitamsamehe.
This person, with what they did, even if I die, I'll never forgive them.
Unakaa nayo, unakaa nayo, unakaa nayo, unaingia kanisani, unafanya kazi ya Mungu, unaimba.
You just sit with it. You just sit with it. You just sit with it. You go to church. You do the work of God. You sing.
Najua ni sisi wote tunaoimba, sio kama waimbaji tu, ni sisi wote tunaimba.
I know we all sing. It's not just the choir members. We all sing.
Unafanya kazi ya Mungu.
You do the work of God.
Sasa tunaenda mbingu ya nani?
Which heaven are we going to?
Kukosa kusamehe mtu. Na neno la Mungu linasema kwamba usiposamehe utasamehewa.
Not forgiving someone. And the word of God says, if you don't forgive, you will not be forgiven.
Na tumeshajifunza siku nyingi hiyo.
And we've learned about that so many times.
Usiposamehe utasamehewa.
If you do not forgive, you won't be forgiven.
Ila tunakangania
But we hold grudges. I will never forgive that person.
sitamsamehe kabisa. Ujue umejifunga.
Know that you just are imprisoning yourself.
Umejifunga moyo wako.
You're imprisoning yourself.
Umefunga njia yako.
You're blocking your way.
Umeweka kibambazi mbele yako.
You've put a wall in front of you.
Huwezi ukaingia mbinguni.
You cannot go to heaven.
Sasa Yesu Mungu yeye atakusamehe.
How will God forgive you?
Wewe usamehe ndugu yako atakusamehe.
When you can't forgive your friend?
Tuwe Wakristo wa kweli.
Let's be true Christians.
Tuwe Wakristo wa kweli wa kupokea Roho Mtakatifu.
Let's be true Christians. Christians that receive the Holy Spirit.
Huyo Roho Mtakatifu ndio atatuongoza kusamehe.
The Holy Spirit is the one that will lead us to forgive.
Ndio atatuongoza kuwa pamoja na wengine.
Is the one that will lead us to be with other people.
Ndio atatuongoza kucheka na ndugu zetu.
Is the one that will lead us to love with our neighbors.
Ndugu yetu akiwa na tatizo, anapolia na unalia, unamsaidia kwa maombi.
When our friend is troubled, when they cry, you will also cry. You will help them with prayers.
Usilaani.
Don't just curse.
Usilaani.
Don't curse.
Usimseme mabaya.
Don't say wrong.
Anayefanya mabaya usimseme mabaya.
Someone who does something wrong to you, don't do the same thing to them.
Mshauri tu.
Just advise them.
Umshauri.
Just advise them.
Alafu umwombee.
And then pray for them.
Ndio upendo wenyewe tunaosema.
That's the love that we're talking about.
Huu ndio upendo wa Mkristo.
That's the true love for Christians.
Hiyo ndio upendo, roho ya upendo ndani yako.
That's the spirit of love in you.
Najua tunapofanya kazi ya Mungu tuna changamoto nyingi sana.
You know, when we do the work of God, there's a lot of challenges.
Sio watumishi wa hapa mbele hapa mnawaona,
It's not just the pastors here, even the choir members,
hata waimbaji wenyewe, hata Wakristo wenyewe.
even the congregation.
Matatizo yanakuja kwetu, yani vikwazo vinakuja kwa wingi tena.
There's a lot of challenges that come to us in our numbers.
Sasa acha kwanza niwaambie neno moja.
Now, let me tell you something.
Mnajua sisi Wakristo tunapokaa ndani ya nyumba zetu,
Do you know, as Christians, when we sit in our houses,
hapo ndo kuna shida kali sasa.
that's where the big problem comes in.
Hapo ndo sasa nafasi ya kujilinda zaidi.
That's where you're supposed to protect yourself more.
Bwana Yesu aturumie sana.
May God forgive.
Hiyo ndio nafasi ya kujilinda zaidi.
That's the place you should protect yourself.
Tunapokaa ndani ya nyumba zetu, tuna muda mrefu ndani ya nyumba zetu.
When we sit in our houses, we have a lot of time in our houses.
Tunapoenda nje, sio muda mwingi sana tunakaa nje, ila ndani ya nyumba
When we go outside, it's not a lot of time. It's not a long time. But in the house,
hapo kuna mambo mengi.
there's a lot of things that happen.
Hapo ndo kuangalishwa.
That's where you have to be careful.
Hapo ndo kuangalishwa.
That's where you have to be careful.
Ukiwa Mkristo hapo ndo kuangalishwa.
When you are a Christian, you have to be careful.
Huwa wengi wanavamiwa na shetani.
A lot of people are attacked.
Tunavamiwa na shetani ndani ya nyumba.
A lot of people are attacked in their houses.
Tatizo zinaingia ndani ya nyumba.
Challenges come to your house.
Tatizo zinaingia ndani ya familia.
Challenges come to your family.
Na usipojua hapo, usipokuwa na Roho Mtakatifu wa kuonyesha mambo yanayopitika,
And if you don't know that, if you don't have the Holy Spirit to show you what's going on,
ule Roho Mtakatifu wa maarifa, huwezi ukajua yanayoendelea ndani ya nyumba yako.
the Holy Spirit of wisdom, you won't know what's going on in your house.
Huwezi.
You won't be able to know.
Hapo ndo wengi wanapoanguka.
That's where a lot of people are destroyed or defeated.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa hiyo Roho
So the Holy Spirit,
Mtakatifu awe ndani yetu.
let him be in us.
Wakristo, Roho Mtakatifu awe ndani yetu.
As Christians, the Holy Spirit has to be in you.
Nataka niongee mara nyingine.
Let me tell you one more time.
Usiache kazi ya Mungu kwa sababu ya fulani.
Don't leave the work of God just because of someone.
Unapoenda huko unapatwa na shida kuzidi.
When you go outside and you get a challenge,
Shetani anakushambulia kwa sababu umeshaingiliwa.
the devil attacks you because you've been defeated already.
Roho Mtakatifu ya kusamehe imeshakutoka ndani.
The Holy Spirit, that spirit of forgiveness has From you.
Imesha kutoka ndani, imesha kutoka ndani, unakuwa ni kitu nani kimwilimwili tu.
Has departed from you. Has departed from you. You just a body.
Roho Mtakatifu wa kusamea amesha kutoka, na kufata neno la Mungu hauwezi ukafata.
But you don't have the spirit of forgiveness anymore. You can't even follow the word of God.
Ukimwona yule aliyekufanyia mabaya, hasira inapanda, hasira inapanda, na unaanza kuwaza mengi.
If you see that person that wronged you, the anger comes back. The anger comes back. And you start thinking a lot.
Huwezi ukasikia neno la Mungu, huwezi ukasikia neno la Mungu.
You can listen to the word of God. You can listen to the word of God.
Kwa hiyo watoto wa Mungu, tuwe makini kwa maisha yetu.
So children of God, let's be very careful in our life.
Wakristo tuwe makini tunapofanya kazi ya Mungu, tuwe na adabu, tuheshimiane, tuheshimiane.
As Christians, let's be very careful. When we do the work of God, let's have respect. Let's respect each other. Let's respect each other.
Amen.
Praise God.
Tuheshimiane.
Let's respect each other.
Nimesema mabaya.
Did I say something wrong?
Tuheshimiane kwa kazi ya Mungu, tuheshimiane kwa kazi yoyote, tuheshimiane.
Let's respect each other. In the work of God, let's respect each other. In anything you do, let's respect each other.
Hiyo ndio Roho Mtakatifu ndani yetu.
That's the Holy Spirit in us.
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, ndio kazi ya Mkristo.
That's the work of the Holy Spirit. That's the work of a Christian.
Huwezi kuwa Mkristo ukisema mambo mabaya, ukichukia mwenzako, ukisema na fulana amenifanya acha nitoke, nisimsogelee hata kwenye yupo.
You can be a Christian when you say something bad, when you hate others, when you say this person did this, let me depart from them. I won't even come close to them.
Umeshashambuliwa.
You've been attacked already.
Roho Mtakatifu uko empty, hauna kitu.
The Holy Spirit has departed from you. You're empty.
Zaburi 37 mstari wa kwanza 1 hadi 5.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Neno hili ndio tunaenda kumalizia leo.
This is the word that we'll end with.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya.
Don't be angry because of the people that wronged you.
Neno la Mungu linatuambia tusikasirike kwa sababu ya watenda mabaya.
The word of God says, don't be angry because of the people that wronged you.
Au watenda mabaya usikasirike.
Those people that wrong you, don't get mad at them.
Waombee.
Just pray for them.
Mkristo wa kweli ni kuwaombea.
A true Christian will pray for them.
Waombee.
Just pray for them
Waache hayo mabaya.
so that they can leave their evil way.
Twende mstari wa pili.
Let's read verse 2.
Maana kama majani watakatika mara kama nchi mbichi.
For like the grass, they will soon wither.
Wale watenda maovu
Those are people that wrong you.
watakatika kama nchi mbichi.
They will soon wither.
Tatu inasema kwamba umtumaini Bwana, tumainie Bwana, mtumaini Bwana kwa kazi yako yote,
3 says, trust in the Lord. Trust in the Lord. Trust in the Lord with everything you do.
ukatende mema.
And do good.
Mtumaini Bwana ukatende mema, utende mema Mkristo.
Trust in the Lord and do good. Do good as a Christian.
Hayo mema ndio yatakusaidia, hayo mema ndio yatasababisha usikatwe, usivunjike kama tawi mbichi.
Those good actions are the ones that will help you. Those good actions are the ones that will help you. They will help you not break like a grape plant.
Hayo mema ndio yatakusaidia kwa maisha yako.
Those good actions are the ones that will help you in your life.
Tenda mema Mkristo, usitende mabaya.
Just do good. Don't be an evildoer.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ukae katika nchi,
Dwell in the land
upendezwe uaminifu, uaminifu,
and enjoy safe pasture.
uaminifu. Wote wataka kuona,
All the people that will see you,
wote watakuwa pamoja nawe, wakuone kwamba u mwaminifu, wajue kwamba wewe ni mwaminifu.
they will all be with you. Let them see that you're righteous. Let them see that you are loyal.
We Mkristo uwe mwaminifu.
Let them see that you are loyal, faithful.
Amen.
Praise God.
Tuwe waaminifu mbele za Mungu,
Let's be faithful in front of God.
na utajifurahisha
And you will enjoy.
kwa Bwana,
And
naye atakupa haja za moyo wako wote.
take delight in the Lord, and he will give you all your desires.
Atakupa haja za moyo wako wote.
All the desires of your heart.
Yoyote unayoyahitaji, yoyote unayoyahitaji, ukiwa mbele za Mungu, ukiwa mtakatifu mbele za Mungu, yoyote utayapata, utayapata.
Everything that you need. Everything that you need. If you're in front of God, if you're righteous in front of God, you will get all your desires. You will get all your desires.
Inabidi kufanya nini sasa?
What do you have to do?
Inabidi kuja mbele za Mungu na kutubu na kujitakasa, kujitakasa moyo wako, kuachana na mambo mabaya yote na kumsogelea Mungu.
You have to come in front of God and repent and cleanse yourself and cleanse your heart and depart from all wrongdoing and coming closer to God.
Yote atakufurahisha Mungu.
And God will make you happy.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Umkabidhi Bwana njia zako.
Commit your way to the Lord.
Umkabidhi Bwana njia zako.
Commit your ways to the Lord.
Usikabidhi wengine, kabidhi Mungu akusaidie kwenye njia zako zote.
Don't commit it to someone else. Commit it to the Lord so that he can help you in all your ways.
Zozote unazofanya,
In everything that you do.
vyovyote unavyovifanya, mkabidhi Bwana.
In everything that you do, just commit to God.
Mkabidhi Bwana.
Just commit to God.
Mkabidhi Bwana akusaidie kwa mambo yote.
Just commit to God so that he can help you in anything.
Hata kuolewa kwenyewe, hata kuoa kwenyewe, hata kazi yako, hata mambo yote unayofanya, kabidhi Mungu.
Even getting married. Even married. Even your job. Anything that you do, just commit it to the Lord.
Amen.
Praise God.
Kabidhi Mungu na umtumainie Mungu,
Commit it to God. And trust God,
naye atafanya.
and he will do.
Amen.
And trust him, and he will do.
Umtumaini Mungu naye atafanya.
Trust him, and he will do.
Na neno Mungu aliyonipa nimerudilia hapa, na Mungu awabariki sana.
And the word that God gave me, it ends here. May God bless all of you.
Urakoze Yesu, urakoze Uhoraho, Mana nziza, Mana waremye isi n'ijuru. Nongeye gukenguruka mu aka kanya umpaye kugira ngo mpagarare imbere y'abana bawe. Mwami, ndababwira ibyo wampaye, none Mwami ndabikoze. Urakoze ko wabanye nanje kuva intango, ukabana n'ishengero ryose kuva intango, none abasojeje amahoro. Bandanya kubana natwe Mwami ushobora byose, mu majambo yawe yose tuvuze yo kwakira Mpwemu w'Imana, Mpwemu Yera atandukanye Yesu, byose Mwami ubidufashemo, ubidukomezemo, uduhe umwete Mwami wo kureka ibibi no kugukwirikira. Urakoze Mwami muri byose, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen.
Makofi tena kwa Yesu, shangilia.
Let's clap for God.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Ndiyo, tuseme nini kwa mhubiri?
What should we say to our preacher?
Mungu aongeze tena mafuta.
May God give more anointing.
Amen.
Praise God.
Ametupatia neno la ufunuo.
He gave us a word of revelation.
Unajua hata Yesu alikuwa Mungu, lakini pamoja na kuwa Mungu, pamoja na kuwa na neno, asingaliweza bila kuwa na ule uweza wa Roho Mtakatifu ndani yake.
You know, even Jesus, he was God. But with being God, with having the word, he wouldn't have been able if he didn't have the Holy Spirit.
Amen, amen.
Praise God.
Ndiyo sababu hata alipowachagua mitume na akawapa kazi, Yesu alisema, najua nilishawafundisha na mtaenda kufundisha na wengine, lakini msubiri kwanza, msubiri kwanza.
That's why even when he chose his disciples and gave them their respective job, Jesus said, I know I have taught you, and you will go teach others, but wait a little bit. Wait a little bit.
Maana alijua bila Roho Mtakatifu hakuna jambo linaweza kutendeka.
Because he knew without the Holy Spirit, there is nothing that will be done.
Akasema, ninaenda kwa Baba, ila nitamtuma Roho.
He said, I'm going to my Father, but I will send the Spirit, and that Spirit is the one that will lead you.
Huyo Roho ndiye atawaongoza. Amen.
Praise God.
Huyo Roho ndiye atawafundisha.
That Spirit is the one that will teach you.
Huyo Roho ndiye atakuwa mshauri.
That Spirit is the one that will counsel you.
Amen, amen.
Praise God.
Kumbe Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana ndani yetu.
Meaning the Holy Spirit, he has a lot of jobs in us.
Kwa hiyo sisi ambao tuliitwa na Mungu, huyu Roho Mtakatifu kwetu anakuwa ni mtoto, anakuwa ni yai, ambalo tunahitajika kulilinda vizuri vizuri.
Meaning us that are called by God, the Holy Spirit in us, he's just a child. He's just The child is an egg. He's an egg that we have to protect.
Unajua ukikuwa na liai na unacheza cheza nalo, likianguka linafanya nini?
You know, when you have an egg and you're just playing with it, when it fails, what does it do?
Linapasuka.
It breaks.
Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu.
That's how the Holy Spirit is.
Anahitaji tumtengeneze vizuri.
He wants us to protect him.
Akitaka kutereza tunamsogeza karibu.
When he wants to fall down, you bring him closer.
Akitaenda huku tunamsogeza karibu.
When he's departing from you, you bring him back.
Amen, amen.
Praise God.
Sasa unaweza kujikuta miaka yote unafanya kanisani,
Now you might find yourself all the years you've been in church, and you don't even have the Holy Spirit.
kumbe haukuwaki na Roho Mtakatifu. Amen.
Praise God.
Kumbe haukuwaki na Roho Mtakatifu.
And you don't have the Holy Spirit.
Sasa utamjua huyo Roho Mtakatifu namna gani?
How will you know the Holy Spirit?
Kipimo cha kumjua huyo Roho Mtakatifu kwamba uko naye ndani ya maisha yako ni jinsi unavyojua kuchukua maamuzi kwenye majaribu yako.
For the measure of knowing that you have the Holy Spirit in your life is the way you know, is the way you take is the decisions that you make when you are attacked by challenges.
Amen.
Praise God.
Utakapojua kuchukua maamuzi mazuri kwenye majaribu yako, ujue Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe na anakuongoza.
When you know how to make good decisions when you're in challenges, just know that the Holy Spirit is with you and He's leading you.
Nikupe mfano ulio sahihi.
Let me give you an example that is in reality.
Mtu mmoja anajitokeza na anasema, mama, acha kulialia.
One person comes and he says, "Mom, stop crying.
Huyu bwana yako, huyu mtoto wako, mie ndo nilimuua.
Your husband, your child, I'm the one who killed her."
Huyo mtu unaweza sema nini wewe Mkristo?
What will you say to that person as a Christian?
Amen, amen.
Praise God.
Unaweza sema nini kama Mkristo?
What will you say as a Christian?
Mhubiri anatoka kusema neno hapa, tusihuzunike juu ya watenda mabaya,
Our preacher said something. Let's not be sad because of the wrongdoers or the but let's do what?
lakini tufanye nini? Tuwaombee.
Let's pray for them.
Lakini najua walio wengi hawawezi vumilia, hawawezi vumilia.
I know a lot of people, they won't be able to take that. They won't be able to be patient.
Kwanza hapo hapo na maombi yako itabadilika, utaanza kusema Bwana ukutane naye akufe.
Because even your prayers will change. You will start saying, God meet with that person so they can die.
Amen, amen.
Amen.
Hapo tunaona kipimo cha watu walio na roho.
That's the measurement of the people that have the Holy Spirit.
Walio na roho watasema Mungu akusamehe, Mungu akusaidie, Mungu akutane na wewe, Mungu akubadilishe.
People that have the Holy Spirit will say, may God forgive you. May God help you. May God meet you. May God change you.
Sema amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Unajua kusikia neno, kusoma neno sio kuwa na roho,
You know, listening to the word, reading the word, is not the same as having the Holy Spirit.
ila kuwa na roho ni Mungu akujalie, na Mungu anakujalia wakati unachukua hatua ya kuamua nahitaji roho awe kiongozi na msaidizi wangu.
But having the Holy Spirit is for God to help you. And God blesses you when you take a decision and say, I need the Holy Spirit to lead me and be my helper.
Amen.
Amen.
Hata hii tuliona kwa mitume
Even what we saw with the disciples, when Paul was there, Peter, they knew him in a different way.
wakati Paulo anaokoka, wakina Petro walimjua kwa hali nyingine. Amen, amen.
Praise God.
Walimjua kwa hali nyingine kama muuaji, lakini alipokutana na Yesu, Paulo akawasogelea.
They knew him in a different way as a killer. But when he met Jesus, Paul came close to them.
Wakina Petro walifanya nini?
What did Peter do?
Walianza kujitenga naye, huenda tena atatuua.
They started departing from him. They said, maybe he will kill us. Praise God.
Amen, amen. Wanaongozwa na Roho ni wanani?
The people that are led by the Spirit are who?
Watoto wa Mungu.
The children of God.
Nilitaka tu niseme neno hilo
I just wanted to add just that,
ili Roho Mtakatifu
so that the Holy Spirit
aweze kutusaidia kuchukua maamuzi mazuri
can help us make good decisions
tunapokutana na mitihani, tunapokutana na majaribu.
when we meet with challenges,
Tusije tukajikuta
so that we don't find ourselves
tunakuwa kama watu ambao hawakuokoka.
that we are compared to people that have never been saved.
Amen.
Praise God.
Namna gani?
How?
Upo mfano mwingine ambao niko nataka niutumie hapa.
Let me give you another example that I want to use today.
Naona mfano huu unanikimbia kidogo,
I just lost my example.
ila nikiukumbuka nitautoa. Ni mfano mzuri sana,
But if I remember it, I'll give it to you. It's a very good example.
maana ukiwa na roho
Because if you have the Holy Spirit,
utajua kutafakari neno la Mungu.
you will know how to read or think about the Word of God.
Kuna neno lingine mhubiri anatoka kumaliza saa hii kusema,
There's another word that our preacher also said.
anasema ukiwa na shida,
He said, if you have a problem,
kwa nini kulilia wengine?
why do you have to cry to others?
Mwambie Mungu peke yako.
Just Tell God himself.
Na uamini wewe mwenyewe ukimuita Mungu,
And believe that when you call God, God will be your helper.
Mungu atakuwa msaada wako. Amen.
Praise God.
Wakati Yesu anakwenda
When Jesus was going,
na akasema huyo roho nitamtuma,
and he said, I'll send that.
ni huyo roho ambaye iko nafanya kazi leo.
That's the Holy Spirit that is working today.
Hata tunaposoma neno la Mungu ili tuweze kupata ufunuo wa hilo neno, ni huyo roho ndiye anatufunulia.
Even when we read the Word of God, so that we can get a revelation of that word, it's the Holy Spirit that reveals to us.
Pasipokuwa na roho
Without the Holy Spirit,
unaweza ukafika hapa.
you can come here.
Unajua kitabu cha Mathayo kinamalizika na vitabu vingapi?
Do you know the book of Matthew? How
Sura ya ngapi inamaliza Mathayo?
many chapters are in?
28. Lakini utafika hapa unasema kitabu cha Mathayo sura ya 35.
28. You will reach here and say, Matthew 33.
Inakuwaka?
Is it there?
Haikuwake.
It's not there.
Kwa nini? Ule roho hayupo.
Why? Because the Spirit, the Holy Spirit is not there anymore.
Unakuwa na roho sasa wa kupapasa papasa.
Now you have the spirit of just looking around.
Waliokuwa na Roho Mtakatifu
People who have the Holy Spirit,
wana uwezo wa kumshinda shetani.
they have the ability to have victory.
Kama Yesu alishinda ni kwa sababu ya huyo roho alikuwa ndani yake.
If Jesus had victory over the devil, it's because that he had the Holy Spirit.
Na ni huyo roho alikuwa anamwambia mjibu shetani hivi,
And the same Spirit was telling him what to say to the devil.
umwambie hivi, sababu alikuwa ndani mwake kama mwalimu.
Tell him this. Because he lived in him as a teacher.
Na sisi tukikubali roho ikae ndani mwetu kama mwalimu,
If we also accept the Holy Spirit as a teacher,
hakika hatutaona watenda maovu kati yetu.
we really won't see any evildoers amidst us.
Ndilo neno nilikuwa natafuta.
That's the word that I was looking at for.
Hatutaona watenda maovu kati yetu.
We won't see any evildoers amidst us.
Kama tungali tunatenda maovu kama Wakristo na tuko natenda maovu, moja kwa moja hakikisha Roho Mtakatifu akuwaki ndani yako.
If we are still committing sin as Christians, and we're committing sin, just know that the Holy Spirit is not in
Ndani yako mnakuwaka roho mfanya fujo, mnakuwaka roho muasi.
you. You just have a spirit of stubbornness.
Amen, amen.
Praise God.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu,
When the Holy Spirit is in you,
tutakuwa na wivu ya kazi ya Mungu.
we will have we will envy the work of God.
Lakini kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu,
But because we don't have the Holy Spirit,
vile ni vya kwao vile.
it's just their job.
Baende, mimi sina muda.
Let them go. I don't have time.
Banani baende?
Who is going to go?
Ni Mungu alikuita, haiko wale walikuita.
It's God that called you. It's not those people that called you.
Mimi na vitoka yangu wemo.
I'm just leaving everything.
Huduma ya watoto. Hiyo ni huduma ya kitoto.
That's our serving of for children.
Na Mkristo ukiona ungali unasema maneno ya hivyo, wewe ni mchanga katika imani.
As a Christian, if you find yourself saying those words, just know that you're still a child in faith.
Hustahili hata kuitwa mtoto, unastahili kuitwa
You're not even supposed to be called a child.
Mikristo. Amen.
Praise God.
Wewe si Mkristo, lakini wewe ni Mikristo.
You're not a Christian, but you are a baby Christian.
Amen. Basi acha nimalizie hapo, siko mhubiri wa siku ya leo.
Let me stop from them. I wasn't the preacher.
Hebu Mungu ambariki mhubiri kwa neno lake ambalo ametulisha, ajaze tena mafuta.
May God bless our preacher with the word we receive. May God anoint him more.
Asante sana.
Thank you so much.
Nasikia kubarikiwa na kupata somo lingine na mimi mwalimu nitaenda fundisha hilo somo lako mahali fulani huko.
I was blessed, and I feel like I'm going to teach something, this same lesson somewhere.
Unaniruhusu?
Are you allowing me?
Ndio, asante sana.
Thank you so much.
Usiseme aliendaga fundisha bila kunaambia, aliiba maneno yangu.
Don't say he went, he stole my words, I went teach it somewhere.
Nisha kupatia droit d'auteur, si vile?
I've already given you another.
Hivi naweza nikafanya, hakuna shida.
I can preach it anywhere and there won't be a problem.
Amen, amen. Basi tunafika muda mwingine mzuri, ni muda wa kuombea wagonjwa.
We've reached another great time to pray for the sick.
Hebu niombe Mama Charlene asogee hapa pa nafasi ya mchungaji.
I'll ask our mom to come closer
Tupaze sauti mahali alipo, Mungu akutane naye.
so that we can pray for our pastor in where he is, so God can help him.
Najua tumeumbika ili tuwe salama.
I know we were created so we can stay healthy.
Lakini mili inapopata shida, huyu anakuwa ni shetani.
If our health is attacked, that's the devil.
Tusimame kanisa, tuweze kupaza sauti kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Let's stand up so that we can pray for our pastor.
Mahali ulipo, ikiwezekana nyoosha tu mkono wako
Anywhere you are, If it's possible, just raise your hand
Kwenye mama huyu yupo.
to this mom here.
Hatumuoni huyu mama, lakini tuko tunamuona mchungaji saa hii hapa.
We're not seeing this mom, but she's standing for our pastor.
Amen, amen. Anaweza, anaweza yote, anaweza, anaweza yote. Oh, anaweza yote, anaweza, anaweza yote. Mponyaji Yesu, anaponya Yesu, anaweza, anaweza yote. Weza, anaweza yote, anaweza, anaweza. Aokoa Yesu, anaponya Yesu, anaweza, anaweza yote. Imba, anaweza, anaweza yote, anaweza, anaweza. Anaweza yote, anaweza yote, anaweza, anaweza yote. Amen. Weza, anaweza yote, anaweza, anaweza yote. Paza sauti yako na mchungaji Mdero atakamilisha maombi. Ndiyo Bwana, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu.
Nani Mungu aliye kama na wewe?
Wewe ni Mungu mwenye mamlaka na mwenye nguvu.
Nani Mungu wa kukufananisha naye Jehova?
Umesema Bwana tukuite wakati wa mateso, maana wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiyo kimbilio letu Bwana.
Tunabariki, tunapandisha, tunasifu, tunainua, tunaabudu Mungu wa vya kweli,
Tunakuja mbele zako kwa sababu tunajua, tunayo hakikisho ya kwamba unaweza.
Mungu wa maana, Mungu ashindwake, Mungu tuliyemwamini ndiye Mungu wa uponyaji.
E Mungu wa mbinguni, wewe unayetuliza bahari, Bwana twakuhitaji kwa ajili ya mpendwa mtumishi wako Innocent mahali alipo, ukimleta mbele zako Mungu wa mbinguni.
Mungu tuliyemwamini ndio Mungu muumbaji, Mungu asiyeshindwa, Mungu anayeweza.
Bwana, achilia sasa mkono wako unaotenda kazi, ukamguse katika sehemu zote za mwili ambapo anaumwa, ambapo pana maumivu, ambapo Bwana hakuna amani na salama.
Tunakubariki katika ufunuo ambao uliotembelea munyumba ya Marta, ukaingia munyumba ya Mary, uko mwema na ukamwambia Mary isiyowezekana kwa mwanadamu, kwako Baba inawezekana.
Tunaagiza mkono wako utendao kazi ukamguse kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuamini maana unatosha, tunakuamini sababu unaenea, unastahili.
Tunaagiza malaika wako apekue ndani ya mwili yote mzima, apekue kuanzia kwenye kichwa Baba, kushuka hadi kwenye vidole vya miguu, katika jina la Yesu Kristo.
Tunasikia tukufate, tukuseme, tukutangaze, sababu uko vyote.
Ninaachilia damu ya Yesu juu yake, itakase maji na damu, itakase ndani ya mishipa na mifupa, itakase ndani ya nyama, katika jina la Yesu.
Solution maisha ya mwanadamu ni wewe. Uponyaji kwako ni bure. Daktari atunzaye bila dawa, operation bila cicatrice.
Ondoa kila magonjwa tunayeruhusu yaondoke.
Uko kama vile ulivyotii Baba na kukamilisha maombi ya Wakristo walipomwombea mtume Petro.
Achilia uponyaji juu ya mtumishi wako Bwana. Haleluya. Kulipitapo wewe Bwana, tapo ishara za urejesho, miujiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, ulifungua milango ya gereza na ukamleta bila. Haleluya! Uko Mungu wa maajabu, siwe tuseme nini?
Haleluya.
Ushuhuda wako ni tele, ushuhuda wako ni tele, tuna ushuhuda tele juu yako.
Haleluya.
Uko Mungu wa ushindi wake, uko Mungu muweza yote, uko Mungu wa maajabu, uko Mungu mkubwa.
Haleluya.
Magonjwa na kutii.
Ndiyo Bwana.
Neno lako linasomwa leo ya kwamba we ni moto wa kuteketeza.
Ndiyo.
Tunaombea mtumishi wako Baba, kanisa inashimama na kupandisha sauti mbele yako Bwana wa majeshi.
Haleluya.
Gusa, gusa mahali mwanadamu hawezi kugusa, badilisha, maana wewe ndio muumbaji, wewe ndio uliyeumba mtu, musika createur wa mtu, fabrika wa mtu ni wewe Baba, wewe ndio tufabrike kama vile wazungu kwa tengeneza magari, na wewe unatutengeneza mforme yako.
Kwa jina la Yesu. Muujiza wako Bwana. Amen.
Tunakuomba sasa kwa mtumishi Baba, tembea mnyumba yake, ameakilishwa na mke wake kanisani.
Haleluya.
Tunaomba mkono wako ambao unakusaka mahali mkono wa mwanadamu hauwezi kugusa, uingie sasa na kufanya kazi ili hewa ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ishindwe kwa jina la Yesu, ishindwe.
Jina hii inainuliwa juu ya majina zote.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa hama,
Tulikukemea kwa mchungaji Sungura na leo anashimama hapa.
Amen.
Na leo tena kanisa iko tebu kama vile ilivyoomba Baba na ukajibu.
Hallelujah.
Tunaomba tena kwa mchungaji Innocent, uzima iwe portion ya maisha yake.
Amen. Ndiyo.
Pokea uponyaji wako mahali unapokuwa kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni omniscient, omnipotent, omnipresent.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Pokea puissance ya uponyaji
Hallelujah.
kwa jina la Yesu. Magonjwa hatuna besoin kutaja jina yako, sababu jina ni moja na ni jina Yesu Kristo, jiko juu ya majina zote, na tunainua tena jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uponyaji itembee munyumba na mchungaji aipokee kwa jina la Yesu Kristo. Aina yote ya magonjwa ambayo inamkosesha leo kuingia katika nyumba ya Baba ambapo anafurahia kila leo na jamaa yake kujipresente. Leo magonjwa unajikamata kara ya kuafronte mtumishi wa Mungu na kumkosesha kuingia katika kanisa, kwa jina la Yesu Kristo nakukemea tangu sasa. Uwezo yako, nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo tunazizimisha na tunakiri kwa umoja kama kanisa la Mungu, uponyaji wa mchungaji Innocent iko spontane
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Ndiyo. Tunafika wengine muda mzuri ambao ni muda wa kusikia matangazo.
We've reached another great time, and it's a time to listen to our announcements.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
The first announcement, God is Lord.
Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema sana. Karibu.
Urakoze Yesu, urakoze Mwami uhoraho. Twongeye kuza imbere yawe Yesu Kristo, dukenguruka Mwami mu byiza byose udukoreye, dukenguruka Mwami mu mahoro watugiriye ngaha. Wabanye natwe Mwami mu ntango, uratuzigama Yesu Kristo, none dushitse mu mwanya wo gusubira mu mihira yacu. Gendana na kila muntu wese Yesu Kristo, murinde mu nzira haca hose ye Mwami uhoraho. Amaraso yawe Mwami agenda mukingiye. Data ashike muhira amahoro kandi ashima izina ryawe ryera. Urakoze Mwami muri byose, ndetse hariho n'abandi Mwami bagiye gusigara ngaha babandanya bakora ibikorwa byawe. Bashoboze Mwami uhoraho, bana nabo Mwami muri porogaramu zabo zose mu izina rya Yesu Kristo. Hakaba hari n'abandi Mwami bagiye kubonana mu biyago Mwami byo guteza imbere ibikorwa byawe. Shishikara kubana natwe twese, ushishikare kubana n'abana bose, wongere nabo bakomeze bakurire mu ijambo ryawe. Urakoze Mwami muri byose, tubisabye tubyizere mu izina rya Yesu Kristo, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya Mungu Baba uende na sote sasa na hata milele. Amen.